Naitwa Mahmoud Simbayao, kaka wa marehemu Mwanaamani Simbayao. Taarifa nilizipata saa 12 asubuhi nikiwa nyumbani najiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zangu za kawaida. Nikapata taarifa kutoka kwa mzee wangu ambaye alikuwa kwake kunipa taarifa kwamba bwana mdogo amepata matatizo kazini, akiwa kazini na hali yake sio nzuri, yuko Muhimbili, taasisi ya Moi. Kwa hiyo taarifa nilipata saa 12. Baada ya kupata hizo taarifa ikabidi nifanye utaratibu wa kwenda hospitali kwenda kuangalia hali ya mgonjwa na kuangalia taratibu zingine za maendeleo yake. Kwa hiyo nilipofika pale kwenye muda kama saa 1 kasoro nikakuta bado mgonjwa yuko theater. Kajaribu kupata taarifa kwamba akamwambia kwamba pale alifikishwa saa 9 kutoka kwenye eneo la tukio Tegeta. Kwa hiyo alipoletwa saa 9 kaingizwa theater moja kwa moja. Madaktari walipambana kwa sababu hali yake ilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo madaktari kwa kadri ya uwezo wao walipambana kwa ajili ya kuokoa uhai wa marehemu. Kwa hiyo operation ilifanyika zaidi ya masaa 8 kwa sababu kutoka saa 9 mpaka saa 5 asubuhi. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho toka tulipofika, tulikuwa kwa sababu bado alikuwa bado yuko theater, ndugu tulitakiwa tuwe watulivu kwa sababu bado madaktari walikuwa wanaendelea na zoezi hilo la kujaribu kupambania uhai wa marehemu bwana mdogo. Kwa hiyo hadi pale zoezi la operation lilipokamilika saa 5 ndipo familia tukapata nafasi ya kuitwa na daktari kwa ajili ya kwenda kutupa ripoti kutoka hatua za awali mgonjwa analetwa, hali yake ilivyokuwa na mpaka wapo walioanza taratibu wa kwanza kumhudumia mpaka walipomaliza operation na maendeleo yake jinsi yalivyo. Walituambia kwamba marehemu alipata shida sana kichwani kwenye ubongo. Ubongo ndio uliathirika sana kwa kiwango ambacho ni cha asilimia kubwa zaidi ya 80. Walijaribu kupambana kuokoa kwa sababu walikuta kwamba damu imevia kwenye ubongo, na walipofika pale kuta na bleed damu nyingi sana. Kwa hiyo kiasi cha damu nacho kilikuwa kipo chini kutokana na majeraha kubwa aliyopata kichwani. Kwa hiyo walijaribu kwanza, pressure nayo ilikuwa iko chini, mapigo ya moyo nayo ilikuwa, sukari nayo, kwa hiyo kila kitu katika mfumo wake ulikuwa hali sio nzuri. Kwa hiyo walijaribu kurekebisha hivyo vitu angalau waanze kupata nafuu mgonjwa, na ili hali walijaribu kufanya hivyo. Baadaye walivyorekebisha kidogo wakakuta kwamba nako ubongo umekuwa umevimba. Kwa hiyo walijaribu kutoa fuvu kwa ajili ya kuendelea kumsaidia ili aendelee kupata nafuu. Alikuwa ni mtu anayependa kazi, ni mtu ambaye hana shida yoyote, ni mtu wa watu, ni mtu mkarimu sana, hana skendo yoyote. Sisemi kwamba kwa sababu ni mdogo wangu, lakini nadhani hata nyinyi waandishi wa habari mtajionea kwa majirani, ni watu wamepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa. Kwa hiyo ni hayo tu nasema. Kwenye familia sisi tuko watatu, mimi nikiwa kaka wa kwanza wa marehemu, aliyekuwa ananifuata ni yeye, alafu na wa mwisho ni dada yetu. Nadhani serikali wanakamilisha taratibu zao, baada ya hapo watatukabidhi mwili. Kwa hiyo tunategemea kuanza safari kesho baada ya kumfanyia swala pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa hiyo safari itaanzia pale hospitali ya Muhimbili kuelekea nyumbani Malinyi mkoani Morogoro. Kwa hiyo tunategemea kusafiri, Mungu akitupa uzima, kuanzia mida ya saa 10 na kuelekea kwa ajili ya safari ya kwenda nyumbani saa 10 alasiri ya kesho. Marehemu ameacha mke wake wawili na watoto watano. Penda kwa hasa tu wa Tanzania tujaribu kuwa watulivu, sababu ile tukio limefanyika wakati muda bado saa 3 kwa mazingira pale Tegeta ni bado muda ambao wa wazi, na wale walijitambulisha bado sisi ni watumishi wa serikali, sisi sio watu wabaya. Kwa hiyo walikuwa bado na nafasi ya kuwachukua wale kuwapeleka hata kituoni wakajiridhishe kuliko ile hatua walioifanya. Kwa hiyo mimi najaribu kwamba tusipende kuchukua sheria mkononi.
Hiki kitu sio kizuri kwa sababu kinaleta hali ambayo ya taharuki, kama saizi unavyoona saizi kila mtu, ile jambo kwa kweli limetokea katika kipindi kila mtu amepata taharuki. Kwa hiyo najaribu kuwasihi tu wa Tanzania tuwe katika hali ya kuwa na subira tunapopata, tunapoona tatizo basi kwa ajili ya kufuata utaratibu mwingine ili kujiridhisha kwamba hawa kweli ni wahalifu au wapo kazini. Jana siku ya tukio asubuhi, kwa sababu ni wiki tatu nne tumetoka kumzika mama yetu mzazi. Kwa hiyo tulikuwa bado tuna mipango mingine ya kwenda kumalizia msiba, kwa sababu mama tulimzika tarehe 13 ya mwezi wa 11, nadhani hata mwezi haujaisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna mipango ya kwenda nyumbani kukamilisha taratibu zingine za msiba. Kwa hiyo almost nilikuwa naongea naye kila siku, hata ile siku ya tukio, kwa sababu yeye aliingia kazini saa 10. Kwa hiyo asubuhi nimeongea naye, mchana mwisho naongea naye ilikuwa saa 9 kwamba saa hizi naenda kazini. Ananiambia kwamba sijisikii vizuri lakini naenda. Akamwambia kama hujisikii vizuri sababu ujaribu kupumzika. Akasema hapana, nitakwenda. Kwa hiyo niliongea naye siku ile ile saa 9 siku ya Alhamisi.
KM Online TV.